Kunao marafiki walio wachanda na pete, ni marafiki wa dhati ila adimu. Vilevile pana marafiki watakaokufanya uvunde duniani na mbinguni. Wao waepuke kama ukoma. Hii leo kwenye Siri ya Ushindi, mkondo ni tofauti kidogo. Tunaangazia ndugu wawili ambao waliishia gerezani kwa sababu ya marafiki wasiofaa, John Wandati na Julius Yaola. Iwapo una rafiki, chukua kiti, jiwe au mkeka, uketi kistaarabu, ufunzwe na ndugu waliopitia chuo cha maisha. Jambo mpenzi mtazamaji, karibu hii leo katika kipindi hiki. Tunashukuru sana kwa sababu umeweza kujiunga pamoja nasi tukiwa tungali hapa hapa katika gereza kuu la Naivasha, na hapa tumeweza kuzungumza na ndugu zetu kwa majuma ambayo yameweza kupita kuhusiana na mambo mengi, haswa kuhusiana na maisha yao, jinsi walivyokamatwa wakaweza kuhukumiwa, na pia maisha yao hapa gerezani na matumaini ambayo wanayo katika maisha yao. Na hii leo
Jina ni John Wandati Wamalwa.
John Wandati Wamalwa, unatokea sehemu gani ya nchi hii ya Kenya?
Mimi natoka sehemu za huko Kitale, huko ndio nimesaliwa.
Naitwa Julius Yaola Sindani.
Julius Yaola Sindani, kutoka wapi?
Yaola Sindani. Natoka Sirisia, ndio nyumbani, lakini nilikuja kikazi hapa Naivasha.
Sirisia. Aha. Okay. Naam.
Sasa hata kitendo kile kilinipata hapa Naivasha.
So ukaweza kuzaliwa sehemu za Kitale, ukalelewa pale, lakini baadaye mambo yakaenda mrama.
Mambo yakaenda mrama. Nilikuwa nafanya kazi katika Cereal Board, na nilipozaliwa katika familia yetu sikukuwa mtu ya mkono mrefu. Nilikuwa na bibi na watoto na nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nakaa mzuri, lakini kwa sababu ya marafiki, hii shida nimeipata kwa sababu ya marafiki.
Marafiki au kuwachagua vizuri. Aha.
Sasa siku moja nikiwa kazini, nimekuja kuchukuliwa na marafiki zangu, hebu kujeni tuende kazi.
Kazi.
So kuenda kazi na hao marafiki yangu sikuelewa ni kazi gani. Tulienda tukafika pahali pengine, kuna mahali inaitwa Misikho, sehemu ya kuelekea Webuye huko. Tulipofika huko, kumbe jamaa walikuwa na bunduki. Tukakaa kufikia saa 1 ya usiku, tukaweza kufahamia watu, tukawanyang'anya. So hiyo ndio kitu imenileta hapa na kesi ya robbery.
Robbery with violence.
Kwa sababu ya marafiki. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuenda na nikaenda na nikaenda mpaka sasa hivi.
Ni kitendo kipi hiki ambacho kiliweza kupelekea wewe kuingia humu gerezani?
Mauaji.
Mauaji. Aha. Hebu tueleze zaidi kuhusiana na mauaji yale.
Hiyo mauaji ilitokana shauri ya ulevi, tulikunywa na mwingine akarudi akapoteza maisha na mwingine, na ile alimpoteza maisha akatoroka, mimi nikawaachia mzigo yote, ikakuwa ni yangu, sababu nyumba yangu ikukuwa mbali na ya ile mara ya mwenye alitoroka, ilikuwa karibu. Sasa ikawa ni mimi nibebe hiyo mzigo.
Kwa hivyo mlikuwa majirani na pia marafiki.
Majirani marafiki.
So mkaenda kunywa, mkalewa pombe,
Hata ule alitoroka ndiye alipika pombe.
ndiye alipika pombe, mkanywa mkiwa kwake.
Sasa tukiwa kwake, na tena ilikuwa ni ya kasi.
Kwake.
Basi hiyo ndio ilitokea hii hatari.
Kwa hivyo ukakamatwa usiku huo.
Nikamatwa usiku hiyo.
Kisha
Kesho yake nikapelekwa sehemu, nilipikwanga marisasi hizi miguu, hata sikuwa natembea.
pole pole.
Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, unajua Mungu kama anakuhitaji, pengine kama ulikuwa umepotea kidogo, hawezi akakuachilia basi.
Uliweza kuponea. Atakulinda tu. Anataka kukurejesha.
Nilitibiwa nikaweza kupona na nikaweza kushtakiwa na kesi ya robbery with violence. Ndio sasa imeniweka hapa.
Aliua mtu Naitwa John Mitamei.
John Mitamei.
Sasa hapa hapa shamba ya Kidom.
Hapa hapa Naivasha. Shamba ya?
Ya Kidom.
Kidon.
Ranch. Hapo ndio tulikuwa.
Huyu mliyemuua alikuwa mfanyikazi.
naye ni mfanyakazi, naye alikuwa anafanya, lakini ana kwake ni kirakaria. Hata hapo yeye naye alikuwa mfanyakazi.
Je, ilikuwa ni kukosana ama ilikuwa vipi?
Ni kukosana tu. Shauri ya urefi. Alikosania tu mwanamke alafu huyo mwingine akaua mwingine.
Okay.
Ndio.
Wapi huko?
Kule Bungoma.
Bungoma.
Huko ndio nilishtakiwa.
Kisha jaji ikawaje, kesi iliendeleaje hadi?
Kesi iliendelea nikapatikana na hatia na tulikuwa na watu wengine, lakini kwa sababu unajua kuna watu wanaweza kuwa ni waizi na wakati ameshikwa na makosa anajua jinsi vile ya kufanya nini.
Jinsi ya kutoka.
Tulikuwa na wenzangu, kuna mwingine alikufia rimande, kuna wengine walifanya kesi na wakaweza kuachiliwa, kuweza kupatikana na hatia au wakawachiliwa. So tukabaki watu wawili, kesi ikaendelea, tukatoka High Court tukaenda Kenya Court, huyo mwingine akawachiliwa Kenya Court. Basi sasa nikabaki mimi peke yangu.
Peke yako. Alafu sasa huo ulikuwa mwaka upi ambapo sasa unafungwa?
Kesi nilitupa 1994.
1994. Kisha ukafungwa miaka mingapi?
Sijafungwa miaka, saa ile kifungo na sukuma ni baada ya Rais Mwai Kibaki kutupatia msamaha, tuletwa upande hii. Saa ile kifungo na sukuma, anasukuma kifungo ya life sentence.
Life sentence. Kwa hivyo ilikuwa capital hadi life sentence. Okay, sasa umekaa hapa miaka mingapi katika gereza hili?
Saa hii katika nitoke Kondemwe, saa hii niko na miaka 26.
26.
Tangu nishikwe.
Imekuwaje maisha yako gerezani? Ulianzia wapi? Ikawaje hadi ukawekwa ndani na kwa muda wa kipindi kipi?
Sasa vile kesi iliendelea kutoka kwa polisi mpaka 14, wakanikatalia. Mwanamke alikuwako, ila alitoa ushahidi, ile ndiye alileta hiyo vita, watu wapikane, mmoja auwe mwingine. Basi ndiye alikuwa hata mshahidi.
Naam.
Wakati alitoa ushahidi yake, akasema huyu walikunywa pamoja na mwishowe huyu alimuacha kwake na huyu akapotea, na kumbe ule ameua na amesika ndani ya nyumba yake na akaenda.
Na yule maiti ikaweza kupatikana kwa nyumba yake.
Maiti ilipatikana kwa nyumba yake akiwa yameenda. Hata polisi ndiye ilikuja kupata.
Okay.
Sisi
Sasa ukawekwa gereza lipi?
gerezani kawekwa sababu wewe ni mtoe Turkana ule aliua mwingine, ni mtoe sasa nitamtoa wapi? Na sijui kwao. Ikabidi mimi mzigo iwe ni yangu.
Kwa hivyo huu mzigo ni wa kuwekelewa, uko hapa kwa niaba yake.
Na kuwekelewa, ya kuwekelewa. Hiyo ni ya kuwekelewa. Sasa nikawekwa hiyo mzigo tu namna hiyo kutoka 015 mpaka saa hii.
Walikuhukumu kifungo cha muda upi?
Ya ndemu.
Yeah?
Kwa ndemu.
Condemn.
Nimefunga kwa ndemu.
Na hivi sasa ungali katika ile condemn?
Bado niko kwa ndemu.
Okay. Na je, kuna tumaini hapo mbeleni?
Hapo mbeleni hatukukuwa na matumaini kwa sababu nyakati zile kulikuwa ni vigumu kuweza kupatia mtu msamaha. Lakini sasa kulingana na hii rais yetu ambaye ameingia, ambao ni Uhuru Muigai Kenyatta, tunatumaini. Tumeona mabadiliko mengi, na hivi karibuni juzi nimehojiwa na watu ya Power of Mercy. Tumekuwa na probation hapa, wakaweza kuenda mpaka nyumbani na wakaonana na watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani wakasema ule kijana hatuna shida na yeye, tangu azaliwe katika boma hii Hatujawahi kuona akichukua kitu ya mtu.
Tabia hii hajakuwa nayo.
Hajawahi kuwa naye. So sisi tunamhitaji. Kuna familia yake hapa. Nashukuru sana mzee yangu amenisomesea hata kijana.
Mshukuru pale, huenda anakutazama.
Namshukuru.
Mtaje kwa jina.
Anaitwa Matachi Mkoya.
Matachi
Yeye ndiye amenisomesea kijana. Kijana akafika mahali akawacha masomo, akasema kama umewacha masomo basi kama unaweza kujiendeleza ni sawa. Lakini upande hiyo namshukuru sana.
Kwa hivyo una kijana?
Na mtoto kijana Na mwingine.
Na mke?
Mke nilikuwa naye, lakini kulingana ile muda nimekaa sasa niko na 26 hapa.
26 years. Ilibidi labda aliamua kurejea.
Hata kama ni wewe.
Ni ngumu.
Ule mama ndiye amepatikana na makosa na amepelekwa gerezani. Yaani kwa mfano napeana example. Na wewe mwanaume umepaki kule nyumbani. Wewe utavumilia mpaka huyo yaani kichukue ni wewe. Ni vigumu.
Ni vigumu.
Hata atakapokuja anasema mzee yangu ama mke wangu niliona siwezi nikavumilia. Kwa hivyo nilichukua mtu mwingine, dada mwingine, nikaweza ku
Lakini vijana unasema kwamba kuna kijana na mwingine kijana ama msichana?
Na msichana.
Msichana. Kwa hivyo Wawili.
Niko na watoto watatu. Tatu.
Ungewaambia watatu?
Watatu.
Wasichana wawili?
Msichana mmoja na
Vijana wawili. Ungewaambia nini watoto hao wako?
Ningewaambia kwamba kule raia, unapokuwa raia, ukifanya makosa, serikali ni mkono mrefu, ina mkono mrefu. So ile kitu nawahimiza kama ni vile baba yangu alikuwa amekubali kuwasomesha, basi wachukue hiyo mwito ya babu yao na waase wasome mzuri na kuzingatia maonyo ya mzee baba yangu. Mzee baba yangu ni mtu ya kanisa. Anapenda kanisa sana. Hata wakati anakujanga hapa anasema, kijana yangu, Mungu ndiye anajua mambo kwa sababu kama amekuweka kutoka wakati ile mpaka sasa hivi, so yeye ndiye anajua mambo yako.
yako,
So namshukuru upande hiyo. Ni mtu ya kanisa, anaendelea na kanisa na ananiombea sana. So hawa watoto yangu naombea ya kwamba wapewe mafunzo mzuri, wasije wakaingie kwa yale janga kama mimi yaliyonipata. Ilikuwa ni mara ya kwanza na ikakua na ikakua. Lakini na imani hivi karibuni kulingana na Rais wetu Uhuru Kenyatta, naona juzi tumeandika mambo ya nini petition na Puff Mercy imetembelea sisi. Puff Mercy wanasema mambo ni sawa. Hata watu ya jela mimi ni kama wamenirelease kwa sababu unaona sasa jinsi vile niko namna hivi. So unaona nguo yangu ni tofauti na wengine.
Ni tofauti.
Unajua hiyo inatokana na nini? Inatokana na tabia mzuri, kukaa na serikali na kushirikiana na serikali kwa njia ambao ni mzuri.
Mzuri.
Mimi nikiongea na wewe namna hivi sasa hivi, kuna wakati nyakati fulani wakati ya Kenneth Marende alikujanga kule Kamiti. Wakati hiyo nilikuwa natengeneza viti ya bunge. Hiyo vitu unaonanga wanakalia hiyo.
Wewe umeshiriki pale kujenga hiyo viti?
Mimi nimeshiriki sana pakubwa sana katika hiyo ujenzi ya hiyo viti ya bunge hiyo. Mimi ni fundi. Ni grade 1 welder.
Wewe ni fundi. Grade 1 ni ile ya juu kabisa. Unaita welder?
Welder. Yaani kuchomelea.
Welder. Okay, kuchomelea.
Hiyo kazi sio ati napatisha. Nilifunzwa hapa jela na nikashika.
Ukiwa pale nje, je, ulikuwa na ujuzi wowote wa kazi ama ambao ulisomea?
Ujuzi wa kazi. Ujuzi wa kazi nilikuwa machine operator. Nilichofanya nikiwa Uganda ndio kushona blanketi.
Kushona blanketi.
Wakati nilikuja Nakuru nikakosa, nikakuta nafasi hakuna muhindi amekufa, basi ndio nikaamua kuja kuingia kazi ya shamba ya ng'ombe.
Shamba ya ng'ombe. Pale ulikuwa unafanya nini?
Mahali ya ng'ombe nilikuwa kujenga maboma, manyumba na pipe ya maji, plumber. Basi kuunganisha na kutengeneza miharati. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya.
Ulifanya kazi hiyo kwa muda upi?
Kutoka 82
82.
mpaka hata ng'ombe zilikwisha tu juzi, mwaka ile ingine ilikwisha.
Tuseme mwaka vile ziliisha mwaka 4 ndio sasa inaelekea.
Mwaka 4.
Sasa ndio ng'ombe zikaisha.
Hapa ndani umeendeleza tajriba yako katika hali ya kimasomo masomo hivi, ujuzi?
Kimasomo niko na kichwa ngumu, siwezi kusoma. Niko na kichwa ngumu sana sababu
Haishiki.
haishiki. Hiyo haishiki, siwezi kutanganya, ni mbaya.
Lakini ujuzi hivi kiufundi unafanya chochote?
Kazi ya ufundi naelewa, nikifanya najua.
Sasa hapa unafanya nini?
Hapa hakuna kitu ninafanya. Ni maombi tu ya kanisa.
Maombi tu ya kanisa. Hauna jambo lolote ambalo umeweza kutambua kwamba hii ninaweza fanya?
Hakuna hapa ile kazi inaweza kusema nimejifunza.
Hata ufundi wa mbao ulikuwa machine operator, mechanic?
Sijaenda huko.
Haujaenda. Kwa nini hujaenda?
Sababu waliniandikia nikae tu kwa kanisa ama kwa shule.
Kanisa au kwa shule?
Sasa kwa shule kuna kile kitu mimi nasoma. Sasa kaona niwe kwa kanisa nifundishwe mafundisho ya kanisa.
Hujaongea na afisa labda umweze kumweleza kwamba mimi masomo ni ngumu, kwa hivyo niweke mahali pa ujuzi tu wa mkono?
Na nakataa, nasema tukipelekwa huku kwa mashini tutatoroka.
Kwa nini?
Sisi wauaji wataki tukae huko, wanataka tukae tu huko kwa shule. Ndio huko ndio tunalindiwa.
Nawashukuru sana sana walimu yetu ya magereza. Wamekuwa ni wa msaada kwetu sana, kwa sababu kuna watu wengi tuliingia hapa hata kama hatujui kitu yoyote, lakini sasa wanatulea mpaka wanatufundisha.
Wanachapa kazi mzuri,
Unakuta wanatufundisha kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu. Kuna wale nayo wanafanya na hiyo section hiyo. Kuna walimu ya kanisa nao hiyo ni section. Na ni kazi ngumu, unajua kuhubiria mtu mpaka abadilike
Atoke katika ile tabia yake ya awali ni ngumu.
ni ngumu, wanafanya kazi ngumu.
Hebu nieleze, ukiwa pale nje kabla uweze kuingia humu, je, ulikuwa na unamjua Yesu Kristo?
Sio
Uliwahi kusikia kuhusiana na masuala ya dini?
ya dini, nilikuwa nje, nilikuwa na ingia chini ya jeshi la kofu.
Jeshi la Wokovu.
Ndio.
Kisha?
Sasa wakati niliingia hapa nikaanza kuingia ingine ile saa hii tuko Seventh Day.
Okay. Aha.
Ndio niko sasa.
Ndio huko sasa. Ulianza kusikia lini kuhusiana na imani hiyo na nini ambacho kiliweza kukuvutia?
Wakati niliingia tu sikuenda kanisa ngine, niliingia hiyo tu, lakini ikanivutia, nikaona maisha yake tena inanipindua roho kuwa mzuri.
Inapindua aje roho kuwa nzuri?
Inanipindua mzuri sababu mawazo ile inanipea si ya kuharibu niwe na mawazo mbaya, nakuwa tu na mawazo mzuri.
Na. Okay.
Ndio.
Sasa mna mafunzo pale?
Tunafundishwa.
Pale zamani nikiwa katika gereza hii, kanisa ya SDA imepata shida sana, hata paka mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwani ni nini. Wakati ile walikuwa wanahubiria pale, unaona mahali watu wanapita hapo,
Hapa kwenye hapa nje hii.
hapo nje hakukukuwa na kanisa, lakini ilikuwa ni shida mpaka wale wenzangu wafungwa walikuwa ambao wanahubiri hapa wanashikwa mpaka wanapelekwa seli. Wanapelekwa seli kwa sababu nini? Wewe kwa nini unahubiri hapa mambo ya SDA? Mpaka wengine inafika mahali mpaka wanapelekwa transfer kwa sababu ya kuhubiri hapa mambo ya SDA. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nikitoa mfano ya makamu wa rais Bwana Mheshimiwa William Samoei Ruto, kuna siku moja alienda huko Uluyani. Alipofika Uluyani, unajua sio Mluya lakini ni jirani ya Waluya. Aliongea jambo moja akasema, wajameni, Vindu vichenjanga. Unajua vitu vichenjanga maana yake ni nini?
Ni slogan ya kule.
Vindu vichenjanga maana yake mambo yanabadilikanga.
Mambo yanabadilika.
Akamwambia wasemeni mambo yanabadilika.
Inabadilikanga.
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu aitwe Mungu.
Kweli.
Saa hii mimi natokanga pale, nakaa hapa D block hapa. Natokanga hapa asubuhi nikielekea katika ile block imeandikwa SDA.
Oh, pale. Pale ndio kuna kanisa eh?
Kwa sababu pale kuna kanisa SDA. Hapo ndio huwa tunashiriki nyumba ya Mwenyezi Mungu, tumejengewa nyumba na hivi karibuni itamalizika. Juu imefunikwa.
Naam.
Walimu wamefanya kazi mzuri na tuko na washirika pale.
Umeweza kuyashika yale ambayo mnafundishwa? Unaona kana kwamba ni kweli ama?
Ni ukweli. Ni ukweli, ile mafundisho ile tunafundisha ni ya ukweli.
Okay.
Inatufurahisha.
Inawafurahisha. Na nafasi mnaipataje ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwa na mafundisho haya hasa mkiwa hapa gerezani?
Naipata kutoka asubuhi kuenda huko, naingia kwa hiyo mafundisho mpaka saa 5 tukuje hesabu tupate chakula mpaka tena kesho yake, alafu ndio tena turudi.
Na mna nafasi za ibada siku ya Sabato?
Na Sabato kuomba ni Jumamosi.
Jumamosi. Mwendo upi labda kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi?
Naingia tu kawaida asubuhi mpaka saa 5.
Sasa ujumbe hapa kueneza inakuwaje? Ni kazi rahisi, ngumu, inaendaje?
Siku hizi katika hali ya kanisa huwa tunatembelewa na wageni kutoka nje, walimu wanatuletea wageni. Tumekuwa na uhuru ya kuabudu. Hata watu ya raia wanakuja, tunashiriki pale, tunashinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanaondoka hapa kama wamefurahi. So tuko na nyumba ya kuabudu, tuko na uhuru ya kuabudu.
Naam. Kwa hivyo na pia wenzako hawa sasa mnawapasha ujumbe?
Tunawapasha ujumbe kupitia kuna wafungwa wenzetu nao kuna hiyo taaluma hiyo hapo katika ile kikosi ya SDA na walimu ambao nao wanafundisha wale wengine namna hivyo, na tunaendelea mzuri.
Unaonaje sasa hapo mbeleni maisha yako yanakaa vipi? Una tumaini lolote?
Maisha yangu sasa naona inaendelea mzuri kwa sababu unajua mtu bila Yesu ni kazi bure, kazi bure.
Ni kitu bure.
Sisi tuliumbwa na Mwenyezi Mungu na lazima tukae katika neno la Mwenyezi Mungu kama vile amri 10 nasema, lakini ukitoka kwa hiyo basi utakuwa umepotoka. So hapa neno tunaongozwa na neno na tunaishi kwa sababu ya neno. Neno sana sana hapa ndio chakula yetu. Inatupa tumaini na tunakaa na serikali kwa usalama. Na walimu wanafanya kazi nzuri.
Naam.
Hata wengine wanakuta wanakujanga kama wanashinda na sisi huko, hata kuenda lunch inakuwa ni ngumu kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu. Na wakati unafanya kazi ya Mungu, Mungu naye anakusitisia na boma yako, hata hiyo njaa huwezi sikia.
Sasa wewe uko in charge ya nini?
Mimi huwa nafanya kazi section na saa hii niko tailoring, nimechukua kosi nyingine.
Tailoring. Unaongezea juu ya welding.
Naongezea juu ya hiyo nyingine hiyo. Kwa sababu unajua sasa ile muda yenye niko naye hapa siwezi kaa tu na hiyo grade moja. Saa hii mimi niko na grade 1 ya tailoring na niko na grade 2, ni grade 1 ya welder na niko na grade 2 ya tailoring. So unajua kukanyaga cherehani kidogo na kushona nguo. Na mimi tena upande mwingine hii nguo yenye nimevaa hii, hao wenzangu wengine umeona wamevaa zebra, mimi ni kama niko juu yao.
Wewe ni kiongozi wao.
Mimi ni kiongozi yao, wakiwa na shida mimi nikiwa kama hiyo block, akiwa na shida yoyote yafaa mimi nijue. Kama ni kumfanyia counseling ama kama ako na shida ya kwenda kule kuona mkubwa, so mimi naonana na yeye, nampatia advice, nashirikiana na ule askari amepangwa pale staff, so tunatatua hiyo shida.
Okay.
So mimi katika hali ya magereza naita trustee na ni macho ya serikali.
Oh, trustee, macho ya serikali.
Ni macho ya serikali.
Wanapitia kwako, ukiwa na shida yoyote unatatua, ambayo hauwezi unapeleka juu.
Ndio wanapeleka kwa hiyo ndio kazi nafanya.
Mamlaka mazuri mazuri yale. Katika hali ya kiimani, sijui una jambo lipi la kusema kuhusiana haswa na tumaini lililoko maishani mwako? Una tumaini lipi wewe?
Maishani mwangu mimi naomba tu Mungu akinisaidia, tarudi tu niende kae tu na watoto yangu, tusaidiane na hawa maisha watatu.
Ulikuwa na watoto wangapi? Watatu.
Vijana mbili na kamsichana moja.
Unataka kuenda ukae na wao. Kuna pia Wakristo huku nje na ni mchanganyiko, kuna Wakristo, kuna wasio Wakristo, kuna watu wa imani tofauti tofauti na ambao hata wamfahamu huyu Mungu. Sijui ujumbe wako kwa watu kama hawa unaweza kuwa upi?
Mimi ujumbe yangu ni, unajua watu wasiomjua Mungu, kama sisi ambao tunaelewa mambo ya Mwenyezi Mungu, ni kupika magoti na kuwaombea ili wabadilike.
Ubadilike.
Wakishakula hiyo chakula ya kiroho, mtu akishahubiriwa mambo ya ukweli na kuonyesha muongozo mzuri, mtu hubadilika. Kuna watu wengi sana wanakujanga hapa, mtu hata elewi hata mambo ya Kiswahili na hata elewi kanisa ni nini, lakini anapelekwa polepole. Hata tunaweza tafuta mkalamani, yani mtafasiri, tunakaa chini na tunakaa na mwalimu ya kanisa, mtu huyo tunaanza kumuelezea mambo ya Mungu vile naenda nini nini, mpaka anakuja sasa, anakuja kuwa sasa yeye ndio tena mwalimu hapa kulingana na yale mahubiri tunapea yeye na maombi tunaombea na tunaonyesha yeye. So mtu hufundishwa, mtu hufundishwa na kuombewa. Na unajua ukishaombea mtu hata kama alikuwa mbaya, mtu huyo hubadilika. Anakuja anabadilika na anaweza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Hiyo ningependa kuambia kwamba hapa mahali tuko, hii ni kama hospitali.
Naam.
Unajua hospitali hakuna mtu hawezi ingia hospitali.
Wakati wowote unaweza
Unaingia hospitali na hospitali ukiingia yuko daktari mpaka lazima utibiwe. So hii ni kituo, ni kama hospitali. Hapa ni mahali ya kurekebisha watu, ya kurekebisha watu.
Watu.
Kuna daruma hapa mbalimbali, kuna waimbaji, kuna wahubiri, kuna mafundi ya carpentry nini. So hapa kila kitu iko. Nashukuru Mungu kwa sababu naye unajua Ofisa in charge mwenyewe hapa naye ni mtu ya kanisa. Haya, iko ma staff wengine hapa wanafanya hiyo kazi na tunasaidiana. So tunapata huduma na watu wanabadilika.
Sasa nikuulize, unapoangalia, kwa sababu wewe umekuwa gerezani miaka zaidi ya 26.
26.
Umekuwa hapa na umeona huduma ambayo magereza yanatoa. Sijui wewe mwenyewe unaona kwamba ni muhimu tuwe na magereza, na je, kuna haki katika magereza?
Gereza mpaka lazima likuweko. Hiyo obvious, kwa sababu mtu akifanya makosa ni mpaka lazima apelekwe wapi?
Ataenda wapi? Gerezani.
Katika mahali ya kurekebisha Gereza haiwezi isha katika dunia.
Watu. Naam.
Gereza ni mpaka lazima ikuweko, na mtu anapofanya makosa ni mpaka apelekwe wapi?
Gerezani.
Aende asuguliwe mahali kidogo arekebishwe ndio aweze kurudia watu yao. Ni kwa sababu gereza isipokuwako watu watafanya makosa tu wakijua ya kwamba mimi hata nikifanya makosa hakuna mahali nitapelekwa.
Na hakuna naam, naam.
Sasa unaona kama siku hizi mambo yamebadilika. Makosa ni kwa mdogo wala kwa mkubwa.
Makosa.
Unaona hata siku hizi hawa watu wakubwa wakubwa akifanya makosa siku hizi anawekwa pingu na anapelekwa mahakamani.
Ni kweli.
So ile tu kitu tunaomba ya kwamba gereza itakuwa na mtu akifanya makosa asiadhibiwe sana, aangaliwe ni makosa gani amefanya.
Naam.
Kama amefanya hii makosa aweze kufanya nini? Kama ni kuadhibiwa, aadhibiwe tu kidogo, Asikae sana kama muda ambao mimi nimekaa mpaka saa hii sasa. Nimeenda mpaka sasa niko na 26.
Naam.
So awapewe muda kidogo aweze kurudia jamii yake na aambie jamii yake ya kwamba ukifanya makosa ni mbaya, utapelekwa mahali hapatakikani. Huwezi kuona mama yako, huwezi kuona mtoto yako, mambo kama hayo. Ile kitu unaonanga tu, unaonanga tu
Anga, mbingu na hapa mchanga.
mbingu na mchanga. So hapo unatazamia Mwenyezi Mungu na mchanga.
Hakuna kingine. Na sasa sijui wewe umepata sababu ya haswa unaona ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi la wewe kuwa hapa.
Mungu alikuwa na kusudi. Unajua ukienda njia kombo, Mungu hata ako na uwezo wa kuleta mahali fulani urekebishwe. Kwa sababu anaona unaenda against.
Ni kweli. Kwa hivyo ni vizuri uliweza kuja hapa na ukajifunza mengi.
Na nikajifunza mengi. So natarajia saa hii kama Mungu atanisaidia na huyo rais aseme jambo, nitaenda kule nyumbani na nitakuwa napea watu mashauri kupitia kwa neno ya Mwenyezi Mungu, naambie Mungu anataka watu wakae namna hivi.
Naam.
Na ukifanya makosa ni mbaya, kushauri watu na kuwafundisha. Ukifanya makosa serikali na mkono mrefu. So kuna mahali watu wanapelekwanga alafu wanarekebishwa. Na ushafanyia watu counseling kule nyumbani nini, vijana wenzangu wazee. Saa hii niko na miaka 55. Nilikuja jela nikiwa na 30. Saa hii nimefikisha 55.
30 years.
So sasa mimi sio kijana.
55.
Na nikienda raia, mambo ya kutembea na vijana ama marafiki, naona hiyo biashara ni kama iliisha.
Mzee. Hakuna. Sasa ni kukaa na wazee.
Sasa kukaa na wazee, wazee wanipe mawaida, mahali wameenda komba, nawaambia wazee, hapa haiendi namna hivi. Hapa inaenda hivi. Na
Itakuwa rahisi kuingiana na jamii tena unaporejea pale nje.
itakuwa rahisi maana tayari professional alipoenda nyumbani, watu ya kaunti yangu ya area walisema huyo kijana tunamhitaji, maana katika ukoo hii hajawahi fanya jambo mbaya. Na mimi nililelewa katika boma ya babu yangu, na babu yangu alikuwa chief. Alikuwa ni mzee, alikuwa anapendwa na watu sana kulingana na ile huduma yake alikuwa anapeana.
Naam.
So mambo ya kiuzee uzee naelewa kidogo kulingana nilikuwa nimelelewa kwa babu na nilikuwa nalala kitanda moja na babu, maana alikuwa ananipenda. So ile shida iliyonipata ni kwa sababu ya marafiki.
Je, una habari kuhusiana na Yesu Kristo na marejeo yake mara ya pili?
Ndio, hiyo wanatufundisha
Ambayo inasema nini?
sema kwa karibuni arudi.
Karibuni anarudi.
Saa tusiti kumuomba
Na una imani ya kwamba anarudi.
atarudi, ndio na imani
Na unamsubiri.
sana.
Okay. Ungewashauri vipi watu haswa kuhusiana na mambo ya kuweza kuchagua marafiki, kwa sababu uko hapa kwa sababu ya marafiki zako. Ungewashauri vipi watu pale nje, hata pia watoto wako, jinsi ya kuchagua marafiki?
Ile kitu naweza kuambia ya kwamba urafiki sio mbaya, lakini lazima uangalie ni rafiki gani. Ni rafiki ule atakayo kupoteza ama nini? Kwa sababu iko marafiki wengine unaweza fikiria pengine ni rafiki na kumbe ni mtu anakuchimbia shimo. So wakati wanakaa raia waangalie ni rafiki gani ambao wanafanya nao urafiki. Sana sana ile kitu ningependa kuwaelezea kwamba kukuwa rafiki sio mbaya, lakini mtu asijihusishe sana na rafiki yake nini. Mtu ajihusishe kama amejifunza kitu fulani, awe busy katika hali kama ni yeye ni mwalimu ya kufundisha kitu fulani nini, kosi fulani. So awe ni mtu ya masaa yake mingi, awe ni mtu ya kushughulikia mambo ya kazi nini, Hiyo ndio kitu ningependa kuwaambia.
Naam, asante, asante sana, tunashukuru kwa sababu ya jo umetoa mashauri mengi mazuri zaidi na pia kutueleza kisa chako na tunazidi kukuombea pia nasi ili kwamba muda wako nao uweze kutimia, nawe pia urudi pale huru, uwe mtu huru, uweze kuwa na familia yako. Najua wanatamani kukuona hata wale watoto wanashangaa tu, mbona sisi hatuna baba? Labda wanaelezewa yuko korokoroni na wanashangaa mbona. Najua mambo mengi, maswali mengi kwa watoto. Kwa hivyo tunakutakia kila la heri ndugu yetu, Mungu aweze kubariki. Nawe pia mtazamaji, Mungu aweze kubariki. Tupatane wakati ujao.